Hata mimi simpenda, sitaki hata urafiki naye.
Ehe, niambie Maliki, ilikuwaje? Maanake nilikuwa sina raha. Moyo wangu ukawa unakuwaza wewe muda wote. Nikasema maskini Maliki, sijui anaendeleaje. Nilikuwa sina raha mwenzako.
Pombe sio kitu kizuri. Msinywe pombe mkiwa na umri mdogo, msinywe pombe mkiwa mashuleni, mtakatisha ndoto zenu. Pombe itakufanya uchukue maamuzi ambayo sio sahihi.
Ehe.
Tuwatii walimu, tufanye kazi tunazopewa na walimu, tuingie darasani muda wa vipindi na tusipende utoro.
Asante sana. Makofi kwake tafadhali. Haya, form ngapi? Form 2. Kelele ya kwanza kwa form 2 yake. Kelele ya pili kwa form 2 yake. Kelele ya tatu kwa form 2 yake. Ah, wacha kabisa.
Kwa majina naitwa Omari Mzungu Salimu. Ninasoma form 1 kidato form H.
Ehe.
Mimi nimejifunza kuhusu tukio la leo linaloelekezwa hapa. Cha kwanza, mwanafunzi mwenye umri wangu kama mimi hutakiwi kujiingiza katika kundi lolote baya. Cha kwanza, pombe hii itaniletea mimi madhara. Cha kwanza kitanisababishia mimi saratani ya koo.
Ehe, saratani ya koo. Cha pili.
Pili, kitanifanya mimi nifanye vitendo vibaya bila kujijua.
Ehe.
Tatu, katika masomo yangu mimi kama nilikuwa nimeshika kitu, nikifika darasani hata nikiulizwa na mwalimu swali siwezi kulijua.
Naitwa Ochek Msuva, ni mkurugenzi wa shirika la BRIDGE FOR CHANGE. Na elimu hii inatekelezwa na shirika la BRIDGE FOR CHANGE kwa ufadhili wa Serengeti Breweries Limited, ambapo inalenga hasa kuhakikisha kwamba mtoto anaelewa ni athari zipi zinamkabili kama mtoto endapo atajiingiza kwenye matumizi ya pombe katika umri mdogo. Lakini vile vile tunaangazia ni namna gani mtoto atajiepusha na makundi hatarishi yanayoweza kumuingiza kwenye matumizi mabaya ya pombe. Lakini vile vile elimu hii tunaitoa kwa walimu ili waelewe ni namna gani wanaweza kuwasaidia watoto wasijiingize katika makundi hatarishi. Na bila shaka kwenye maeneo kadhaa yote ambayo tumepita, tunatumia sanaa za majukwani au maigizo kuhakikisha kwamba mwanafunzi anaona uhalisia namna atakavyoanza kushawishiwa na makundi hatarishi mpaka anaingia kwenye kufanya tabia zisizofaa na matokeo yake yatakuwa ni nini endapo ataendelea kutumia pombe katika umri mdogo. Kwa mkoa wa Tanga tumetembelea shule tano ambazo kiujumla tumefikia wanafunzi zaidi ya 7,000. Na katika hizi shule tano halmashauri watusaidia kuchagua zile shule ambazo tunaamini ziko katika mazingira hatarishi zaidi ukilinganisha na shule nyingine. Na tunaamini kwamba wakati mwingine tena, na sio hapa tu tumefanya kampeni hii, mkoani Dar es Salaam pia tumefikia shule zaidi ya 13, jumla ya wanafunzi zaidi ya 20,000. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunalenga hasa kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi atakuwa anayepata elimu hii basi awe balozi akafikishe kwa mwanafunzi mwingine. Shule hii ya Toledo ambayo tumekuwepo leo, utagundua umeona wanafunzi wakitoa machozi wanapokumbuka changamoto na athari ambazo wanazipitia, aidha kwa sababu ya wazazi wao au kwa sababu yao wenyewe. Na kuna shule ambazo kwa taarifa za halmashauri inaonekana kuna watoto ambao walishakutana na matukio ya kikatili ya unyanyasaji kwa sababu ya kuingizwa kwenye ulevi. Maana yake mtoto akishapewa pombe akilewa anaweza fanywa chochote na watu wenye nguvu kumzidi, kwa maana ya watu wazima. Sheria na mikataba mbalimbali ya kimataifa inataka mtoto alindwe dhidi ya hatari zinazomkabili. Lakini jambo la pili ni kwamba mazingira yanayomzunguka mtoto ni hatarishi. Nikisema ni hatarishi namaanisha uwezo wake wa kufanya maamuzi na kujua taarifa, ubaya na uzuri sio mkubwa kama ambavyo ni watu wazima. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kupata hizi taarifa sahihi na kuelewa vizuri ili kusudi aweze kufanya maamuzi yake mwenyewe na aweze kufikia ndoto zake. Watoto ndio wenye ndoto, wanatakiwa kufikia ndoto zao. Sasa watazifikiaje endapo hatari hizi zote zitakuwa zimewakabili?
Majina naitwa John Wanyancha, mimi ni mkurugenzi wa mahusiano wa kampuni ya Serengeti Breweries Limited. Hakika tuko hapa leo kutoa elimu kuhusu wanafunzi kutokunywa pombe wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kwamba matumizi ya pombe ukiwa na chini ya umri wa miaka 18 yana madhara mengi. Yana madhara ya kiafya kwa mtumiaji pombe, yana madhara ya kijamii. Na hivyo basi, ili kuhakikisha kwamba taifa letu la Tanzania linapata watu ambao ni wazima, werevu, ambao hawana matatizo katika hali yote ile, ndio maana kampuni yetu ya Serengeti leo tuko hapa kutoa elimu kwa wanafunzi hawa wa shule ya Toledo Sekondari iliyoko Tanga. Hii ikiwa ni mwendelezo wa elimu hii ambayo tumekuwa tukitoa katika shule mbalimbali nchini Tanzania. Tayari mpango huu tumeshatoa elimu katika jiji la Dar es Salaam, shule ya sekondari za jiji la Dar es Salaam, na hii ni awamu ya pili ambapo leo tuko hapa Tanga.
Tukitoa elimu hii kwa wanafunzi wa sekondari za hapa jijini Tanga. Mpango huu ni sehemu ya mpango mpana wa SBL wa kuisaidia jamii katika mambo mbalimbali.
Naitwa Mjenga Mbwana Kileo, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari ya Toledo. Tunashukuru sana mkurugenzi wa jiji la Tanga pamoja na afisa maendeleo wake kutuletea mradi huu wa Smashed, na tunawashukuru sana Bridge for Change kwa kutuletea mradi huu wa kuhamasisha watoto kuachana na vilevi kama pombe na mihadarati pamoja na madawa ya kulevya, kwa sababu kimsingi watoto wetu wameathirika sana na hivyo vitu. Kwa hiyo mradi huu utaenda kufifisha na kuondoa kabisa. Tunaiomba mradi huu wa Smashed uendelee mara kwa mara, urudi mara kwa mara, ikiwezekana hata mara 6 kwa mwaka, na isiwe Toledo tu, hata Tanga nzima, ufike kila shule mara kwa mara, kwa sababu ni mradi ambao utaenda sio kutokomeza, ni kuondoa kabisa. Unaonekana kwenda kuondoa kabisa unywaji wa pombe ndani ya umri mdogo. Ni kwangu kwa utumiaji wa vitu hivi upo, japo si kwa asilimia kubwa, upo. Kwa hiyo kwa kutumia mradi huu nafikiri na igizo ambalo wamelipata, elimu ambayo watoto wameipata, unaenda kuondoa kabisa matatizo ya unywaji pombe katika umri mdogo.
Jina naitwa Adija Ali, nasoma kidato cha 3A. Kwa ushauri niliopata leo, kwanza tunashukuru sana kwa igizo lenu mmetuletea leo. Ili igizo lenu limetugia ushauri mkubwa sana, kwa sababu watoto wadogo wenye umri kama sisi hapa wanafunzi tunashawishika sana vishawishi ambavyo havifai katika jamii yetu. Cha pia nataka kuongezea idea yangu, kinachosababisha mtoto mdogo kama sisi hapa wanafunzi kuja kuingia katika vishawishi kama hivi hapa ni umaskini. Umaskini nyumbani kwetu ni chanzo kikubwa sana ambacho kinachopelekea mtoto mdogo kama sisi hapa kuingia katika vishawishi visivyofaa, kwa sababu unaweza ukatoka nyumbani kwenu hujapewa pesa, ukatembea njiani, ukakutana na mtu akakulaghai, unaweza ukakubali kuchukua ile pesa ili mradi upate kukizi mwenyewe katika maisha yako. Vile sasa ukichukua ile hela mdogo mdogo unachukua mpaka unakuja unazoea. Ukija ukizoea unapata hasara, kama unaweza ukapata mimba za utotoni. Chengine pia kinachochangia ni wazazi wetu. Inaweza kuwa unakaa katika familia, baba yako ni mnywaji pombe, haachi pesa. Sasa kama mtoto wa kiume, kama yeye mtoto wa kiume anaona aibu kwa sababu familia yake inadhalilika. Kwa hiyo anapata ushawishi wa kwenda kufanya vitu vibaya ili apate pesa za kwenda kuhudumia familia yake.
Kwa majina naitwa Omari Mzungu Salim. Katika elimu hii tuliyofundishwa kuhusu madhara ya pombe ina faida sana, kwa sababu itatusababishia sisi tufeli katika maisha na kutotimiza malengo yetu ya tuliojiwekea. Ukifuata sana maisha, ukisema mimi napenda kuigia wenzetu, marafiki wabaya, ujikute kwamba wewe mwanafunzi mwenzangu kama mimi unaathirika, na kwenye kuathirika huko utajikuta kwamba unaingia katika matatizo ambayo hujajitarajia. Cha kwanza, ukinywa pombe unapata saratani ya ini. Pili, matatizo katika ini. Tatu, kupoteza kumbukumbu katika masomo. Nne, kama wewe ni mwanamke unapata saratani ya matiti. Tano, utajikuta unafanya matukio wewe mwenyewe bila kutarajia. Kwa hiyo katika elimu hii imenifunza mimi na baina ya wanafunzi wenzangu kuwa tuache kujiingiza katika matendo hatarishi, kwa sababu matendo hayo yatatusababishia sisi tuingie katika vitu tusivyovitarajia.
Oh, unafanya nini hapo mpaka sasa hivi? Mwenzako kashaondoka. Kashaondoka. Acha sisi wote tunapenda muziki.
Wazazi wangu walinihimiza nisome kwa bidii, waone mtoto wao anafika mbali, lakini kwa ajili ya kujiunga na makundi ambayo sio sahihi, nimejikuta nakatisha ndoto zangu, kuta nawafelisha hadi wazazi wangu, nimejikuta nakosea hadi wazazi wangu, kipato chao kilikuwa cha tabu.
Hata mimi simpenda, sitaki hata urafiki naye.
Ehe, niambie Maliki, ilikuwaje? Maanake nilikuwa sina raha. Moyo wangu ukawa unakuwaza wewe muda wote. Nikasema maskini Maliki, sijui anaendeleaje. Nilikuwa sina raha mwenzako.